Kwanza kabisa, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kutufikisha hapa leo, siku ya leo tukiwa tunakabidhiana ofisi muhimu sana katika ustawi wa nchi yetu hii. Nimshukuru Profesa na timu yake kwa kunipokea vizuri na Profesa kunikabidhi ofisi. Najiunga na ofisi hii kufanya kazi za wananchi wa Tanzania, kuangalia mapato ya nchi hii yanatumikaje ili kuwaletea ustawi wananchi wa nchi yetu, Watanzania wa nchi hii ambao ni wakulima, wakwezi, wafugaji, wafanyabiashara, wafanyakazi na kadhalika. Kazi kubwa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ni kuhakikisha mapato ya nchi yanatumika vizuri kwa mujibu wa taratibu na sheria, kanuni ambazo tumejiwekea. Niwaahidi kwamba tutaendelea kuifanya hii kazi ambayo imefanywa na profesa na timu yake. Nitashirikiana na timu kuendelea kufanya kazi hii kwa umahiri mkubwa sana. Tutafanya kazi hii kwa kuzingatia weledi, uadilifu. Kama alivyosema profesa, CAG huwa sio anayefanya kazi. CAG ana take responsibility kwa kusaini report. Lakini report inaanzia chini kabisa kwa wafanyakazi wa chini kabisa, ambayo inakuja mpaka juu, hawa wanaipitia, baadaye inakuja kwa CAG kwa maana ya ataangalia, lazima aangalie kwa sababu ana take responsibility, hawezi akasaini tu, lakini inakuwa kazi kubwa imefanyika na hawa wa chini mpaka anafikia wasaidizi ndio anaweza kusaini. Kwa hiyo nitashirikiana na wenzangu, tutajenga timu profesa, sio na wasiwasi, tutajenga timu nzuri, tutahakikisha kuanzia chini kule tunakuwa na timu. Huwezi kufanya kazi watu ambao umesambaratika sambaratika, hapo utakuwa umesambaratisha taasisi na hutafurahi kuona mwanafunzi wako anaisambaratisha taasisi ambayo umekuwepo kwa miaka 5. Kama kutakuwa na mabadiliko yatafanyika kwa umakini mkubwa bila kudisrupt operation za taasisi yetu hii. Niwaahidi tu Tanzania kwamba naenda kufanya kazi kulinda kihenge chao, kwa sababu sio unalinda kihenge, lazima tukilinde vizuri. Nimefanya kazi mamlaka ya mapato, najua ugumu wa kukusanya mapato. Nikuja kulinda mapato, nitayalinda kwa wivu mkubwa sana. Sitakuwa na simile katika watu ambao wanatumia mapato ya serikali vibaya. Nitawaripoti ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Lakini pia tutaweka tuweze kutoa mawazo ambayo yataimarisha ile mifumo yetu kwa maana ya controls, mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo leo kwa tukabidhiana ni hafla fupi, mia kwangu na ni hayo tu. Mshukuru profesa, lakini mshukuru na mama pia. Anasema kila kuna mafanikio ya mwanamume nyuma yake kuna maana mama. Kwa hiyo nishukuru sana mama pia na kwa kumleta profesa. Najua kina mama wakati mwingine unapata shida ndio wanakuwa wanasema hebu tulia. Najua hapa wakati mwingine una sign maripoti ya magumu na nini, ofisi hizi zingine ni ngumu kidogo. Lakini ukiwepo nyuma yake ungekuwa huna mke profesa, wewe ndio ungeshakufa. Kwa hiyo wanatusaidia sana. Jamani, niwashukuru sana. Nashukuru sana, nimshukuru tena profesa mwalimu wangu Profesa Asad. Sema tulikutana chuo kikuu, ilikuwa ni mwaka 94, 94 kwa mwaka wa kwanza. Tumeendelea, nimeenda kusoma masters pale, nadhani tulikuwa tunakutana, lakini hatujawahi kupoteza contact na profesa. Wakati kwa mwenyekiti wa bodi ya benki NBC, kuna wakati tumekutana tukaongea mambo mengi mengi kidogo. Sijawahi kupoteza contact na profesa mpaka nimekuwa TRA, tuko na simu ninayo. Kwa hiyo kama nitahitaji ushauri profesa, na mimi kusema kweli na hutakataa, kwa sababu sasa utakataa kumpa ushauri mwanafunzi wako utakuwa una maana gani? Siamini katika hilo, najua utanisaidia, tutaendelea. Niwashukuru sana, asanteni sana.